الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير، وصلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه واقتفى أثره وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المآب والمصير. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، فاتقوا الله تعالى حق التقوى وراكبوه في السر والعلن، واعلموا أن تقوى الله جل جلاله هي زاد كل مسلم في هذه الحياة الدنيا، فمن لا تقوى له لا سعادة له في الحياة الدنيا ولا نجاة له في الآخرة. عباد الله، فاتقوا الله تعالى سرا وعلنا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله عباد الله سرا وعلنا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninachukua fursa hii adhimu kabisa ya kukuhusieni pamoja na mimi vile vile kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika imani, ni Muislamu kuishi katika taa, kuishi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwamrisha na kuachana na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomkataza. Na hiyo ndiyo maana rahisi kabisa ya Muislamu kuishi katika maisha ya uchamungu, kuishi katika maisha ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa yafahamu, ambayo dini yetu ya Uislamu imetufundisha, ni jambo la kunasihiana, ni jambo la kupeana nasaha, na jambo la nasaha ni jambo ambalo Uislamu umelifanya ni miongoni mwa haki za Waislamu, yani miongoni mwa haki ambazo Uislamu umefundisha Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake ni jambo la kumnasihi. Kumnasihi katika yale ambayo yatakuwa yana manufaa katika maisha yake ya dunia Lakini kadhalika na maisha ya akhera. Dini yetu ya Uislamu imejengwa katika nasaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa ambayo ameisimulia sahaba Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu wa arda, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Qulna, tukasema, liman ya Rasulullah, nasaha hizo ni kwa nani? Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lillahi walirasulihi walkitabihi wala'immati almuslimin wa ammatihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nasaha hizo ni kwa Allah, nasaha hizo ni kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nasaha hizo ni kwa kitabu chake, nasaha hizo ni kwa viongozi wa Waislamu, kadhalika na wale Waislamu wengine wa kawaida. Hadithi hii ndugu zangu katika Uislamu ni miongoni mwa hadithi ambazo wanawachuoni wa Kiislamu almuhaqqiqun wanahitaja hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo madarul islamu alaihi, yani miongoni mwa hadithi ambazo zimekusanya mafundisho yetu yote ya Uislamu katika hizi alfadhi tano ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaja. Nasaha kwa Allah ni Muislamu kuhakikisha anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anaamini sheria ya Allah, anampwekesha Allah. Hii ni maana fupi ambayo ya Muislamu kuwa na nasaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nasaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumuiga katika suna zake na kuishi katika yale mafundisho ambayo aliyoelekeza na kuyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na nasaha kwa kitabu cha Allah maana yake ni Muislamu kwanza kujifundisha Qur'an. Ikawa wewe ni Muislamu unajifundisha Qur'an, ukafanyia kazi yale ambayo yaliyoelezwa na Qur'an, lakini kadhalika ukawa ni Muislamu ambaye unashikamana na mafundisho yote ambayo aliyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake. Nasaha kwa wanawachuoni aimmatul muslimin, wanawachuoni shurahul hadith, wanasema wanaingia watu wa namna mbili, alulama wal umara. Yani nasaha kwa viongozi wa Uislamu wanaingia dukhulan awwalia ni wanawachuoni. Wanawachuoni wa Kiislamu wana huquq, wana haki mbalimbali ambazo wewe kama Muislamu una wajibu wa kuhakikisha unazijua haki hizo na ukazisimamia ipasavyo. Miongoni mwa haki za wanawachuoni ihtiramuhum wa ta'dhimuhum wa taqdimu fi majalisihim, ni wewe Muislamu kuheshimu wanawachuoni, kuwatukuza na kuwatanguliza katika majlisi zao. Lakini kadhalika nasaha kwa umara hukamul muslimin ni wewe kuwatii katika yale mambo ambayo si masia. Miongoni mwa misingi mikubwa ya ahli sunnati wal jamaa ni taatu umarai almuslimin, ni kuwatii viongozi katika mambo ambayo si masia. Wajibu ala almuslim, ni wajibu kwa Muislamu kuhakikisha anawatii viongozi ambao wanamtawalia katika mambo yake maadamu hajawaamrisha katika maasi. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ammatihim, na wale Waislamu wa kawaida. Waislamu wa kawaida nasaha yao ni wewe kuwatakia kheri, kuwasaidia maliyan wa madhiyan. Yani Muislamu, nasaha kwa Muislamu wa kawaida ni kumpendelea kheri Muislamu mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyo sahihi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba al-akhi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kuwa muumini ambaye imani yake imekamilika isipokuwa ni lazima awapendelee ndugu zake Waislamu, ampendelee ndugu yake Muislamu kile ambacho yeye anakipenda katika nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni mukaddima ya maelezo ambayo tutakayoyataja insha Allah taala. Sasa miongoni mwa nasaha ambazo tungependa kuambiana katika siku ya leo, nasaha ya kwanza ni kuhusiana na al-imanu bi arkani al-imani sita wama tafarra anhuma au wama tafarra anha. Muislam ndugu yangu katika imani, na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhakikisha unaamini ile misingi ya imani ambayo Uislamu umejengwa juu yake. Sisi Waislamu tunaamini na kuitikadi kwamba imani yetu ya dini ya Uislamu imejengwa katika misingi sita.
Al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na kuamini malaika zake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadar khairihi wa sharrihi, na kuamini qadari, khairi zake na shari zake. Hii misingi sita ya iman ndio inaitwa usulul iman au inaitwa arkanul iman. Hawezi mtu kuwa ni Muislamu, hawezi kuwa mtu ni Muislamu mpaka awe misingi hii ya imani sita anaiamini kwa pamoja. Man ankara shay'an min hadhihi al-usul falaysa min almuslimin, mtu yoyote ambaye atakayekataa msingi mmoja katika misingi hii sita ya iman, mtu huyo atakuwa si katika Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anawakosoa Mayahudi na Manasara ambao kila mmoja wa kullun yadai waslan bilaila, hawa akawa anasema anaelekea mashariki ndio bora zaidi, hawa akasema anaelekea magharibi ndio bora zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema laisa albirra, si wema, antuwallu wujuhakum, kuelekeza nyuso zenu, qibala almashriqi walmaghribi, upande wa mashariki na magharibi. Walakinna albirra, lakini wema, man amana billah, ni yule aliyemwamini Allah, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, wal malaika, na akaamini malaika, wal kitab, na akaamini vitab, wan nabiyin, na akaamini manabii. Katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kwa hivyo mjumuiko wa haya mambo sita, ndugu zangu katika iman, ndiyo ambayo yamejengewa juu yake imani ya Kiislamu. Tukianza na jambo la kwanza kwa haraka haraka, al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuna kusanya mambo manne. Yaani unaposema nimemwamini Allah, wewe Muislamu hakikisha katika imani yako na itikadi yako kuna mambo manne. Jambo la kwanza ni al-imanu biwujudi llahi subhanahu wa ta'ala, kuamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala shakka fala yujadu ahadun min almuslimin yunkaru madha wujudi llahi azza wa jalla, hawepo muislamu yoyote ambaye anakataa uwepo wa Allah. Ndugu zangu katika imani, leo katika dunia tuliyokuwa nayo kuna watu ambao yunkiruna wujudi llah, wanakataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haulai humul malahida humus falasifa alladhina yunkiruna wujud Allah azza wa jalla wayakfuruna billah, wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum bil akhirati hum kafirun. Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili ambalo laonyesha kwamba wewe muamini Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu bi rububiyyatihi, ni kuamini Allah subhanahu wa ta'ala yale matendo yake ya uungu, arrizqu watadbir walimata walihya, yote haya Muislamu kaunaamini Allah subhanahu wa ta'ala huwa nafi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anatoa manfaa. Allah subhanahu wa ta'ala huwa ad-dar, wa hadha huwa al-iman bil qadar khairihi wa sharrihi. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu bi uluhiyatihi, ni kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu yastahiqu al-ibada. Ni wewe Muislamu kuhakikisha unaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiyo ambaye anastahili ibada. Na hili ndio jambo ambalo mitume wote wametumwa kwa lengo la kuja kuwafundisha watu namna ya kufanya ibada. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wajtanibu taghut. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwa hakika tumepeleka kila umma mtume. Yule mtume akienda kwa watu wake anawaambia anibudullah, muabuduni Allah, wajtanibu taghuti, na mjiepushe na taghuti. Qala alulama at-taghuti kullu ma yubadu min dunillah, vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala vinaitwa taghuti. Kwa mitume kazi yao kubwa aliyoletwa katika ulimwengu huu ni kuwalingania watu kumpwekesha Allah katika ibada zote. Kwa hivyo hapo unajifunza nini? Haiwezekani wewe kwa unasema ana mu'min, ana u'minu billah azza wa jalla, mimi namwamini Allah, ana muslim. Hauwezi Uislamu wako kukamilika ikiwa una madhahiri shirki, una mionekano ya kishirikina katika ibada zako na mionekano ya kishirikina katika maisha yako, kwa sababu hiyo inapingana na maana ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika haiwezekani ukawa wewe ni Muislamu wa sawasawa unasema namwamini Allah na hali ya kuwa wewe si katika watu ambao wanaosimamisha swala, wewe si katika watu ambao ni muabudu Allah, Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta katika hii dunia kwa lengo la ibada. Qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala asema sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao rizqi. Wama uridu an yut'imun, na wala sihitaji wanilishe. Inna Allaha, hakika Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ambaye mwenye nguvu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye mwenye kutoa riziki. Ndugu zangu katika Uislamu, uhalisia na uhakika wa kumwamini Allah ni wewe kufanya ibada. Hakuna Uislamu bila swala. Yaani kama wewe ni Muislamu uitwa Bakari, uitwa Saidi, miaka inaenda huswali, Uislamu huo hupo. Uislamu utaonekana wewe ni muuminun haqiqiyun, imani yako ni ya ukweli ikiwa ni mtu ambaye unadumu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne katika kumwamini Allah, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Ni wewe kuamini majina ya Allah, ni Muislamu kuamini majina ya Allah na sifa zake. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na Allah subhanahu wa ta'ala anayo majina mazuri, alghaya, yani allati wasala fi madha, fi ghayati alhusna, majina ambayo yamefikia katika ukomo wa uzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anayo majina mazuri. Wewe Muislamu una wajibu wa kuyajua haya majina. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema faduuhu biha, muombeni Allah azza wa jal kwa hayo majina. Leo kuna watu ni Waislamu, pengine mtu akamsimamisha hapo, mwambie akutajie majina matano ya Allah na maana yake, hawezi. Kahifadhi majina ya wachezaji wa mpira, kahifadhi majina ya wanasiasa, kahifadhi majina ya watu makafiri, yani memory card yake kichwa chake kimejaa majina ya makafiri. Lakini muulize asmaullah, majina ya Allah ambayo ni adham ilmin wa adham al-umuri fi islam, yani miongoni mwa mambo ambayo yatakusababisha imani yako iwe kubwa ni wewe kujua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kadhalika ukathibitisha zile sifa za Allah. Allah anazo sifa, falillahi almathalu al'a. Allah anazo sifa zilizokuwa za hali ya juu. Allah tabaraka wa taala asifika sifa mbalimbali. Miongoni mwa sifa ambazo Allah subhanahu wa taala anasifika nazo ni zile ambazo amezitaja katika surati al-Ikhlas, akasema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Pengine wewe unaisoma someni qul Allahu tatu, ukawa unaimba ni wimbo. Tadabbar ya ayuha almu'min, zingatia hii sura. Qul huwallahu ahad, sema kwamba Allah ni mmoja wa pekee fi kulli shay. Ukiamini hivyo huwezi kuvaa hirizi. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Neno samadi, jina hili lina maana samadia. Allahu huwal ghani, Allah yajitosheleza, wanadamu ndio wanahitajia kwake yeye. Ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah anasema hivyo, enyi watu nyinyi wote ni mafakiri. Hata kama usema mimi na uwezo, wewe mbele ya Allah ni fakiri. Yani fakiri ni mtu anayehitaji. Kiumbe yeyote mbele ya Allah ni fakiri tu. Ayuha nnas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ukilijua hilo wewe huwezi kumtegemea yoyote zaidi ya Allah. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Mtu kashangaa, siku moja nimeona sehemu watu mjadala, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anakataa kuwa na mtoto? Kwani mtoto akiwa naye vipi? Kuwa na mtoto au kuzaliwa ni sifa za an-naqs, ni sifa za mapungufu. Na ndio maana leo wewe ukimzaa mwanao akikua akishakuwa anaelewa, yafahamu al-khitab, ukimtuma hata kama umekaa hapa kwenye kochi kumwambia niletee maji pale au niletee simu, wewe unaweza ukaomba kwenda kuichukua, lakini ukimkule kumtuma ni aina ya uhitaji. Allah hahitaji mtu bwana, Allah hahitaji yoyote. Kwa hivyo hadha min sifati al-kamal, hizi ni katika sifa za ukamilifu. Katika mlango kama huu, ndugu zangu Waislamu, kuna makundi ya watu zallat al-aqdam wa dhallat al-afham fi hadha al-bab. Tunasema haya kwa sababu leo wazungumzaji ni wengi. Ili uweze kusalimika na ukayaamini majina ya Allah kwa namna yalivyo na sifa zake, la budda an takuna min ahli sunnati wal jamaa, Ili itikadi yako iwe sawasawa katika mlango huu na milango mingine ya dini, uitikadi kama walivyoitikadi ahli sunna wal jamaa fi hadha albab. Madha kanu yatakiduna ahli sunna? Ahli sunna wana itikadi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazo sifa nzuri, sifa hizo hakuna yoyote anasifika nazo. Ukiitwa wewe Samiun, si kwamba na wewe Allah anaitwa Sami kwa mnafanana, la. Ndio hapa akaika kaida ambayo ameitaja al-Imam Maliki, Imam Darul Hijra, alifariki mwaka 179. Siku moja yuko msikitini anasomesha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik Ibn Anas yuko msikitini, akaja mtu akamuuliza, akiwa anazungumzia masala yani asmai wa sifat. Yule jamaa akamuuliza, alikuwa anazungumzia ile aya Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Wakati anazungumzia habari hizi, yule bwana akamwambia kaifa stawa? Al-Imam Malik rahmatullahi alayhi akamwambia alistiwa'u ma'lum, jambo la istiwa linajulikana. Istiwa maana yake ni juu. Wal imanu bihi wajibun, na kuamini kwa istiwa ni jambo la wajibu, anta muslim. Wasualu anha wal kayfiyya majhul, kaifia namna amekaje kwenye arshi ni jambo ambalo ni majhul, hatujui sisi. Kisha akamwambia wasualu anha bid'a, kuuliza kuhusiana kaifia ni jambo la uzushi, kwa sababu aya hii ikishuka imeshuka zama za masahaba, masahaba wakiwepo, Mtume sallama, aya inashuka, hakuna sahaba aliyemuuliza kaifa stawa. Idhan sualuka hadha sualun bid'i. Wama araka illa annaka mubtadi, na sikuoni isipokuwa ni mtu wa bid'a, na akaamrisha yule mtu atolewe msikitini. Kwa hiyo tunaposema watu waamini sifa za Allah, uamini kwa namna ambavyo Allah ameeleza. Sisi tunaamini ahli sunna, Allah anashuka fi thuluthi al-akhir, kila siku theluthi ya mwisho anashuka, yaliku bijalalihi. Hasa mtu aje sema makusudio yake ashuki Allah, zinashuka rehema zake. Nasema hadha tahrifun, huu ni uharibifu ambao wamefanya watu katika sifa za Allah na majina yake. Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ulya yuwaffiqana jami'an lima yuhibbuhu wa yarda. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukri lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tukikazia hapa katika nasaha hii ya kuamini yani zile arkanul imani sita wama tafarra anha min umuri lghaib. Uislamu wa mtu hauwezi kukamilika mpaka aamini mambo ya ghaibu. Ukisikia ghaibu ni mambo ambayo huwezi kuyajua kupitia akili yako, unafahamu bitarikati al-anbiya, bitarikati al-wahyi. Qala ta'ala alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib. Hii ndio tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Tofauti ya kafiri na Muislamu ni hiyo. Muislamu anaamini yale ambayo waliokuja nao mitume. Akiambiwa kuna moto, akiambiwa kuna malaika, akiambiwa kuna kadha, yeye hawezi kusema hiyo ingia akilini, hiyo ingia akilini. Akili inakataa. La, alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao wenye kuamini maswala ya ghaib. Na Uislamu wa mtu hauwezi kukamilika mpaka ahakikishe anajisalimisha moja kwa moja katika dalili za kisheria. Qala ta'ala fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah anasema akiambia kwa nafsi yake akasema, fala wa rabbika, na hapa kwa Mola wako ye Muhammad, la yu'minun, hawawezi kuwa waumini wa kweli hata yuhakimuka fi ma shajara bainahum, mpaka kufanya hakimu kwa yale mambo ambayo kwamba yaliyotokea baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasiwe na tabu, wasiwe na dhiki kwa yale ambayo umewahukumu. Wa yusallimu taslima, na wajisalimishe moja kwa moja. Al-Imam mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu, Imamu Zuhri rahmatullahi alayhi, yeye anasema, ambayo ni kaida Muislamu ishike namna ya kujisalimisha kwa Allah. Ukisikia Allah amesema, Ukisikia Mtume kasema, akili yako, fikira yako, mawazo yako weke pembeni. Asema min Allahi alilmu, Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye anatoa ilmu, wa ala rasuli albalagh, na mtume yeye anafikisha, wa alaina taslim, na sisi wajibu wetu ni kujisalimisha, kusalenda. Maadamu wewe ni Muislamu, ukiambiwa amesema Allah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, acha mawazo yako, acha fikira zako, acha ulivyozoea. Maana kuna mtu mwingine akiambiwa hadha huwa alislam, hadhi hiya sharia, anasema mimi bwana nimekuta wazee wetu wanafanya hivi, baba yangu anafanya hivi, marehemu shehe wangu alikuwa anafanya hivi. Anta muslim. Sasa anasema min Allahi alilm wa ala rasul albalagh wa alaina taslim. Imamu Tahawi rahmatullahi alayhi katika wanachuoni wa ahli sunna aliyefariki mwaka wa 332 anasema al-Imamu Tahawi katika kitabu chake Jamil, risala ndogo ile, anasema al-Aqidatu al-Wasatiyya, anasema la tathbutu kadamu al-islami, hauwezi kuthibiti unyayo wa Uislamu, yani akimaanisha istiqraru al-Islam, kuwa na Uislamu wa sawa sawa, illa ala dhahri taslim wal istislam. Haiwezekani ukawa na Uislamu wa sawa mpaka wewe uwe umejisalimisha kwa Allah moja kwa moja. Leo kuna baadhi ya watu wanakataa baadhi ya aya, yani mafuhumu ya aya, au wanakataa baadhi ya hadithi kwa hoja kwamba ingia akilini. Ingia akilini hiyo. Falsafa inasema kadha. Innama ad-dinu ata bin-naqli laysa bil-awhami wa hadith al-aqli. Wanasema wanachuoni, dini haiendeshi na akili ya mtu. Akili yako ifundishe kufuata sheria. Hadha huwa al-Islam. Hakuna jambo lililowafanya watu waingie katika dhalala na upotevu isipokuwa ni takdimu ala aqli ala naqli, kutanguliza akili zao mbele ya dalili za kisheria. Leo kuna watu wanaitwa mahizbu tahrir, haulai nabtatun min nabati almu'tazila. Yasema maneno kama haya usielewe, mbona mashaikh wana ndevu nyingi? La, madha yatakidun. Miongoni mwa misingi ambayo nazungumza haya ili ufahamu, miongoni mwa misingi ambayo imeijenga juu yake kwa Hizbu Tahrir, nasema kwa sababu wapo Tanzania. Msingi katika misingi yao, wao hawakubali hadithi tu hadithul ahad katika masuala ya kiitikadi. Kisema hadithi ahad, wanawachuoni wamegawa hadithi kwa kuzingatia itibarat adida. Wakagawa hadithi kuzingatia ile hadithi iliyopokewa na wapokezi wengi ambayo huwezi kuikataa, inaitwa hadithi mutawatir. Hadithi mutawatir. Hadithi ambayo imepokewa na wapokezi wachache inaitwa hadithul ahad au khabarul ahad. Wa hadha taksim la athara lahu fi at-tashri' inda ahli sunna. Mgawanyo huu hauna athari yote kwa ahli sunna idha thabata anin nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakaja watu wakasema, sisi bwana, masuala ya kiitikadi tunachukua hadithi ambazo zimekuja, yani maelezo yaliyokuja katika hadithi mutawatir. Ama hadithul ahad hatuchukui. Unajua athari yake ni nini? Athari yake wakakataa masala ya adhabul qabr. Hadithi zilizokuja kuelezea masala ya adhabul qabr ni hadithi sio mutawatir, ni hadithul ahad. Wakakataa masala ya rajmu, mambo ya kumpiga mawe mzinifu. Mtume sallam ameelezea kule katika kisa za Kimais masala ya kukata kunini, yani masala ya sirat. Sisi tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Tunaamini sisi ahli sunna kwamba huko kiyama baada ya kufufuliwa watu watapita katika daraja inaitwa sirat, adaqu mina shar, daraja jembamba zaidi kuliko hata unywele. Angalia unywele sasa, ukichukua unywele sasa unywele ndio maana yake nini? Hayavi umurul ghaib, haulai at-taifa ad-dhalla al-marika, kakataa ya mama, sema ingia akilini. Hadhi umuri dhalala ya ayuha almuslimun. Ndugu zangu Waislamu, tutahadhari na mambo kama hayo. Lakini kadhalika katika nasaha ambazo sisi Waislamu tuwapasa tuambiane ni kuhusiana na kusoma dini. Haya tunayosema kwenye hutuba peke yake haiwezi kutosheleza. Lazima ukae chini usome dini yako na usome kwa watu wanaofahamika, ulama rabbaniyun maarufuna bimadha bittaqwa wa an yakuna ala minhaji nubuwa. Leo kila mtu anazungumza katika jamii. Muislamu wa kawaida anasema mimi nitamfuata nani? Hivi ndivyo ambavyo Mtume alizungumza akimwambia yule Salma, akimwambia yule Hudhaifa bin Yaman.
Kana an-nasu yasaluna anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata yudrikani. Hudhaifa anasema kwamba watu, anamwambia Mtume kwamba watu walikuwa wanauliza kuhusiana na kheri, mimi nilikuwa namuuliza Mtume kuhusiana na shari ili niogope, niweze kujikinga nayo. Leo kuna matawaif ziko nyingi na watu ikawa mtu hajui anaangalia wapi. Salama yako ni wewe kusoma dini. Haikatazwi ukiwa mwalimu wa shule uwe daktari, sio lazima uwe shehe. Maana yake watu wakiambiwa maneno kama haya anafikiri lazima yasome awe shehe awe imamu. Wewe usome ujue kuna ilmu dharuri. Ulama wamegawanya elimu katika namna mbili. Kuna ilmu ni faradhun ain ala kulli muslim, uwe ni rais, uwe ni waziri, uwe ni nani, lazima usome dini. Inawezekana Muislamu kutawadha hujui. Muislamu unazaa watoto sasa, una watoto wanne watano, huwezi kuoga janaba. Na ushahidi wa haya tukikuuliza sasa hizi hapo, kama arkanul ghusli, nguzo za kuoga ziko ngapi? Huzijui. Unaoga vipi sasa wewe na mkeo? Halafu cha ajabu, mbona unaweza yani leo mtu ikitokea atakununua gari, anaamini ikiwa mimi nitachukua gari niingie barabarani sina elimu mimi nitakufa. Tafuta shule nzuri, amtafuta chuo kizuri, afundishwe kuendesha gari. Endesha hivyo hivyo bila kujifunza. Nyumbani kwake atakafanye repea, atakajenge, atakafanya nini, anajua mimi elimu hiyo sina, amtafuta mtaalamu. Swala la dini mtu anaambiwa hataki kuelewa, hutaki kubadilika. Una nini? Kwa nini hutaki kubadilika? Wewe Muislamu aina gani? Muislamu hujui kusoma Qur'an. Wewe hujasikia aibu? Hujasikia aibu? Leo mtu tunasema sisi, maana kuna baadhi ya watu tutazungumza haya, tuzungumza dianatan. Dianatan, tuzungumzia dini, wala mtu hana shida na chochote cha kuwa nacho. Dini, tukuonea huruma wewe. Watu wanapewa udhuru wa ujinga ni wale watu wanaishi ambao watu wanaochuoni wamejaliana sana hawa. Yaani mtu anapewa udhuru wa ujinga ni mtu ambaye amesilimu, asilimu jana. Asomi kasilimu jana, hajui hapo alipo maji ya kutawadha yakoje, kwa janama hajui. Huyo anapewa udhuru kwa sababu ya ujinga wake, asilimu juzi, si jana. Mtu ameishi sehemu ambazo hakuna ulama. Ulama hamna. Na pengine njia ya kuwafikia haiwezekani. Ndio anapewa udhuru. Si wewe unaishi baina tulabil ilmi, unaishi baina ulama, unaona uvivu, unaona mimi nikikaa pale kusoma ni bora nikaangalie mpira. Wewe ukifa katika hali hiyo, swala zako unazoswali hizo unakaa kimya tu. Miongoni mwa vitu ambavyo ni wajibu Muislamu uhifadhi ni tahiyatu. Tahiyatu hujui kusoma. Unaswali mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hivyo hivyo, wewe unakaa kimya tu. Ukifa hivyo unahesabika wewe kuswali ni motoni. Hakuna kule mujamala kupakana mafuta. Kusema mimi mtu atalipwa kwa nia yake. Nia yake siku za weekend, ueni kazini, kaa usome dini yako. Leo tunaona wazee wangapi wanastaafu, mtu anastaafu miguu ishavunjika na paralyze. Utaenda kumwamini Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo ya kusema ulikuwa mwalimu wa shule, ulikuwa askari, ulikuwa nini, hapa hapa duniani lazima utenge muda wako. Kuna muda kusoma dini, kuna muda kwenda kazini, kuna muda kwenda kwenye mazoezi. Leo vijana hawataki kusoma dini, muda wanamaliza kwenye gym, kwenye mipira. Jionee huruma. Unapoona umri unakwenda ndio unakaribia kaburi. Kwa hiyo saa kama hizi, ndugu zangu Waislamu, tuambiane. Kama wewe mpaka sasa hivi usomi dini, tafuta sehemu usome. Sasa hivi elimu iko rahisi. Kwani kusoma bei gani? Kuna sehemu umeenda kusoma ukaambia mwalimu ataka hela? Kama unaona kuna sehemu unaambia kuna mwalimu ataka hela, tukuonyeshe sehemu ya kwenda kusoma bure. Kwa sababu lengo ni kwamba Waislamu wengi ni wajinga. Kwa hivyo haya tunayasema kwenye mimbari siku za Ijumaa ni ukumbusho tu, lakini ili uwe na msingi mzuri lazima usomeshwe vizuri. Na nakazia, sio kila mtu anaweza kuwa mwalimu wako, sio kila mtu anaweza kuwa shekhe wako. Watu wameingizwa katika masuala ya makundi ya bid'a, makundi ya kikhawariji, makundi ya kishia, kwa sababu mtu vijana hasa vijana hawa vyuo vikuu kujua Kiingereza, yani asili ya dini. Nazungumza haya jamani, mambo ya hatari. Asili ya dini ya Uislamu inasomwa katika lugha ya Kiarabu, ndio asili yake. Ukitaka uwe msomi mzuri lazima usome lugha ya Kiarabu. Ndio maana Umar bin Khattab alimwandikia yule Abu Musa al-Ash'ari akiwa gavana wake, akamwambia tafaqahu fi sunna wa ta'allamu al-arabiyya, jifundisheni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mjifunze Kiarabu. Ukikuta vitabu vimeandikwa kwa Kiingereza au Kiswahili, ni mtu ambaye amechukua kitabu cha Kiarabu akakifanyia tarjama, akakitafsiri. Sasa huyu mtu huyu akiwa na malengo yake ni rahisi kuyapenyeza kwenye ile translation yake anayoifanya.
Na ndio sababu iliyopelekea vijana wengi miaka karibuni 10 hapo nyuma ilipita au miaka 7 hivi kudumbukia katika fikra za kikhawariji, kwa sababu wakawa misikitini kama hivi, wale ambao ni mashekhe wanasomesha hawataki kusoma kwa wao. Akawa mtu ajifungia kwenye website huko, anafungua anasikiliza, humjui mtu ni nani, kama amejaza ndevu zake tu pale. Ndevu si alama ya mtu kwamba mtu kasoma dini, wala kwamba ni alama ya mtu wa sunna. Ndevu peke yake bado kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Kwa tahadhari dini yako ndugu yangu Muislamu, isome dini yako katika misingi ya sawasawa. Rabbana atina fi dunya hasana.